Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu kukutana katika eneo letu hili hili kupeana elimu mbalimbali hususan katika sekta ya kilimo na ufugaji. Na tunaendelea na leo ni episode ya mwisho, na maana ni episode ya 20 ya somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na katika somo letu la leo nimeelezea kwa ufupi ratiba ambayo inaweza kukusaidia katika kumpa chanjo nguruwe wako. Na maana nitaelezea ratiba ya chanjo ambazo unaweza kumpa nguruwe. Katika hii ratiba yangu sitaelezea chanjo zote, lakini nitaelezea chanjo baadhi. Lakini kama bado hujasubscribe, na kukumbusha subscribe na bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho ya Rubaba TV. Chanjo ya kwanza ni ambayo nitaitaja kwa leo ni chanjo ya ugonjwa wa kimeta au kitaalamu tunaita anthrax. Na aina ya chanjo ambayo anatakiwa apewe nguruwe ni chanjo ambayo inaitwa spoil vaccine. Na ni muda gani ambao unatakiwa kuwapa sasa? Inatakiwa umpe nguruwe akiwa na mwaka mmoja. Na hii chanjo inakaa mwilini kwa muda wa msimu mmoja. Lakini chanjo ya pili ni chanjo ya ugonjwa wa hook cholera. Na chanjo yake hii kitaalamu inaitwa Crystal Violet Vaccine. Na muda anaotakiwa kupewa nguruwe ni baada ya kuwatenga watoto na mama, na maana weaning. Na hii chanjo inakaa mwilini kwa muda wa mwaka mmoja. Chanjo nyingine ni chanjo ya ugonjwa wa FMD ambao nimeuzungumzia katika episode iliyoisha. Na chanjo yake inaitwa Polyvalent Tissue Culture Vaccine. Na unatakiwa kuwapa pale nguruwe anapofikisha miezi 6 na wakiwa wamepewa dozi ya booster kwenye wiki ya 3 au wiki ya 4. Na kipindi ambayo chanjo hii inakaa mwilini inakaa kwa mwaka mmoja, na unarudia kwa kila mwaka kwa muda wa Novemba au Oktoba pale inapofikia unarudia tena kuwapa hii chanjo. Lakini chanjo nyingine ni ya chanjo ya swine erysipelas, na chanjo yenyewe inaitwa Alum Treated Vaccine. Na muda wa kuwapa nguruwe ina maana wanapofikia miezi 6 na akiwa pia wamepewa dozi ya booster ndani ya wiki 3 hadi ya 4. Na pia hii chanjo inakaa mwilini kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini chanjo ya mwisho nitakayoizungumzia ni chanjo ya tuberculosis au kifua kikuu au TB. Na kitaalamu chanjo hii inaitwa ni BCG vaccine. Na nguruwe anatakiwa apewe pale anapofikisha miezi 6, na muda inayokaa ndani ya mwili inakaa ndani ya mwaka mmoja hadi miaka 2. Lakini unatakiwa urudie kila baada ya miaka 2 au kila baada ya miaka 3. Na mpaka hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, tumefikia mwisho wa somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo lingine. Na ndani ya somo lingine tunaokuja tutaongelea ufugaji wa mende. Na kukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kupata mafundisho haya katika playlist husika. Lakini usiache kuwa nasi kwa kipindi hiki kingine na kwa somo hili lingine. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.